Kaunti za Baringo, Turkana na Laikipia zimetengwa kama maeneo yaliyotatizika kiusalama huku serikali ikianza upya operesheni ya kuwapokonya wakazi wa maeneo hayo bunduki haramu wanazomiliki. Hatua hiyo imetokana na wizi wa idadi kubwa ya mifugo katika eneo la Mochongoi huko Baringo Kusini siku mbili zilizopita. Bridget Singana na mengi zaidi.
Vijiji vya Lamaiwet, Arabal na Chemorongion, Baringo Kusini ni mahame kufuatia wizi wa mifugo 230 siku mbili zilizopita. Wakazi waliosalia wakijihami kwa mishale na mikuki wanasema majambazi hao waliwafyatulia risasi.
Ni maisha kama ya mende, maisha ni kama ya inzi, kwa sababu saa hii wakati wowote sisi kukwenda, wakati wowote sisi kubaki.
The two nights consecutive sisi tumekuwa na unrest moments. Kumekuwa na disturbance, our bandits wamevamia area hii mara mingi sana. Walianza jana asubuhi majira ya saa 6 hivi wakaanza kushambulia area ya Lamaiwe. Saa hiyo sisi tunaambiwa mwanzo kufunga hapa. Tuliamuka na security teams yote tukajaribu kublock, lakini walikuja, ilikuwa raid kubwa sana na wako na serious sophisticated firearms.
Hata kufika kwa maafisa wa vitengo vya RDU na GSU hapa kuwasaidia kurejesha mifugo yao haikuwaondoa kiwewe.
Sisi tulidhani kwamba ile operation itamaliza hii changamoto ya wanyama kuibiwa, watu kuuawa na ile shida yote ambayo tumekuwa nayo Baringo South.
So naomba serikali mara moja operation iendelee upande huu kuja toa hao wagaidi, kwa sababu mnajua hao wagaidi na mna uwezo. Na hao askari ambao waka hapa wapewe ruhusa ya kushoot, kukill. Hawana kazi ya kupembeleza. Unapembeleza nini?
Lakini Wizara ya Usalama wa Ndani sasa imewalaumu viongozi wa Tiaty kwa kutotimiza ahadi yao ya kutaka operesheni isitishwe na wao kurejesha bunduki haramu kwa siku 30 zijazo.
Tunaenda kuregesha roadblocks katika sehemu zote ambazo zinaingia na kutoka Tiaty na ile sehemu zingine za Turkana na Laikipia. Kwa hivyo it was abused na hatutaki kurudi huko tena. Na jukumu la kulinda mali na maisha ya binadamu ya wananchi wa Kenya ni jukumu ya serikali, sio ya wananchi.
Ni bunduki tatu pekee zimerejeshwa tangu operesheni kusitishwa, na sasa kaunti jirani za Turkana na Laikipia pia zimejumuishwa kwa awamu mpya ya operesheni na kafyu ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kuidhinishwa.
Ule upande wa Tiaty East and Tiaty West, viongozi wanafanya vile wananchi wanawaambia. Wakiambia leta risasi, wanaleta risasi. Wakiambia leta bunduki, wanaleta bunduki. Lakini kiongozi naye akienda kuambia kwamba sasa nyinyi leteni bunduki ama leta risasi, ngoma inabadilika.
Serikali inadai kuwa viongozi ndio vikwazo katika juhudi zake za kurejesha na kudumisha amani katika maeneo ya Baringo, Laikipia na Turkana, huku ikitumai kuwa operesheni hii ya pili mwaka huu itaweza kuwapokonya bunduki haramu wakazi wa maeneo hayo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.